Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.
Muziki utakufuata mbele.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kama wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Unastahili kuabudiwa, unastahili. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye uweza namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Mbele za Mungu mwambie unastahili.
Baba, jina la
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mwambie Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
Jehova Bwana majeshi, jina lako Jehova Adonai, ibada hii ni kwa ajili yako e Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe. Umetupa nafasi hii kuwepo kwenye ibada.
Mkono wako wenye nguvu tumeuona katikati yetu, hata sasa pokea e Mfalme, tunashuka mbele za madhabahu yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, hudumia watoto wako mbele zako e Bwana.
Unastahili peke yako Bwana Yesu. Unastahili kuinuliwa maishani mwetu. Mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Mwambie Yesu unastahili.
Hivyo tunavyokuja kwenye madhabahu yako, angalia ibada hii Bwana, iachilie chini ya Ukristo wako, sema na maisha yetu e Bwana, tuokoe na kutuponya, tuelekeze yatupasayo mbele za uso wako. Tunakutaka wewe Bwana na nguvu zako, tuonekanie wanao katika jina la Yesu. Ibada nzima tunaiachilia madhabahuni pako katika jina la Yesu.
Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla ya yote nichukue nafasi hii kipekee kwanza nimshukuru Mungu ambaye kwenye ratiba yake ya mbingu alijua siku moja tutakuwepo hapa na mimi nitakuwepo hapa. Ni ratiba ya Mungu. Lakini la pili nishukuru mwenyekiti wa wilaya hii ya Mbeya kwa kunikaribisha kama mgeni kwenye tukio la kumwambia karibu. Na mimi ninashukuru sana kwa sababu Jumapili tarehe 8 alikuwa kwangu kwenye wilaya ile ya Uyole pale Ibara, na tulishirikiana vizuri. Asante sana. Nimeshatambulishwa, sitaji kusema sana, lakini kwa kifupi kabisa mimi ni mwenyeji wa Mbeya. Kwa wale wasiofahamu, mimi ni mwenyeji wa Mbeya, nyumbani ni hapo Swaya. Kwa wale wasiofahamu, kuna wengine wanaongea hawajui mimi ni wa wapi. Mimi ni wa Mbeya. Nimebatizwa Iyunga.
Mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Mwakisu. Nataka niwakumbushe watu wajue mimi ni mtoto hapa, mimi ni ndugu yenu, lakini pia nimefanya kazi huduma hapa Mbeya mjini kwa Mabatini, kwa nakuja watu kadhaa tataja ni wenzangu kabisa. Iyunga tulikuwa wote Nzovwe, tulikuwa wote wa Iwambi. Iwambi ndio usiseme tumezaliwa siku hii. Swaya na Iwambi ni mapacha na sisi Swaya. Nimefanya kazi Uyole kilimo, nikaondoka nikaenda Iringa, nikarudi, nikaenda Mbozi, nikarudi Mbeya, nikaenda Uyole tena, nikaenda Chunya, nimerudi Uyole tena. Kwa hiyo mimi ni wa hapa. Nilikuwa nataka kukupa picha ili uondoke na utando kwamba huyu kumbe ni ndugu yetu, mwanetu wa kukaja. Ngoja niongeze lingine ili wajue nimeimba vijana Iyunga na akina Ndindilile Mwasile, akina Mwampegete, wazazi wangu akina Mwangaya. Yaani nakwambia hivyo ili ujue kuna wazazi wangu hapa wamenilea, nilipobatizwa wamenilea. Haleluya. Amen. Ulikuwa utangulizi, sio mahubiri, ili ufunguke. Maana mwingine kabla ya kusikia neno anasema huyu ni nani? Mwanetu wapakaja. Haleluya. Haleluya. Sasa nimerudi, niko hapo 88 Uyole. Lakini cha ajabu kingine nikuongezee maajabu mengine. Sikwembe tumesoma darasa hili, nilikuwa mwenyekiti wake wa chuo Itengule. Kwa hiyo ni mdogo wangu, hatuwezi kugombana. Ndugu wakigombana, kaa pembeni, kesho watakula pamoja. Ukiona mtu na mke wake wanagombana, unaanza kweli kweli, utakoma usiku wako wote. Acha umbea. Ndio maana tunaalikana, maana sisi ni ndugu. Bado hujaelewa tu. Umeshaelewa eti? Nikome hapo hapo ili nikuletee neno. Na tena tuko live sasa, niongeze mengi. Fungua Biblia yako. Ukitoka ukiingia neno limeisha. Ndio mambo ya mjini. Mwambie jirani yako, hebu funguka. Ndio sio na hasira hasira tu. Yaani ukiona mtu anakasirika ibadani, ana shida. Maana Biblia inasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Kwani niingie kanisani alafu ninune nune we? Amenifinya yule aliyenifinya na humu nifinywe. Hapa tunakuja kupona. Hapa tunakuja kupata salama. Hapa tunakuja kupata uzima. Hapa tunakuja kupata uponyaji. Ibada sio show. Ibada ni kukutana na Mungu. Ibada ni kukutana na Yesu. Ibada ni kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa ukiona mtu anakugusagusa mwambie niache. Usiniguse. Bububo. Kafwene leo. Luka 10. Luka 10. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka 12. Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Sasa ili nisichelewe, inabidi nisisubiri wanaofungua, kwa sababu wengine ili apate hiyo Luka anaenda kwenye yaliyomo. Sasa atatuchelewesha. Sikia, inasema hivi: Wengine 70. Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Ehe. Na nyumba yoyote mtakayoingia kama hii ya leo, semeni amani iwemo nyumbani humu. Ehe. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itawarudia kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, ndio tendo la leo, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, tutakula baadaye. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia hawawakaribishi, tokeni humo. Nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana kwenye miguu yetu tunayakung'uta juu yenu, lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umewakaribia. Na waambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Nisikilize mtu wa Mungu. Ramani ya maisha ya mwanadamu iko kwa Mungu. Nataka nikwambie, ramani yako iko kwa Mungu. Ramani yangu iko kwa Mungu. Kwamba baada ya kuzaliwa nitapita wapi, nitapita wapi, nitatokea wapi, nitaishia wapi. Ramani ya mwanadamu iko kwa Mungu aliye hai. Ndio maana Yusufu alikuwa amezaliwa kwenye familia ya watoto wengi, lakini ramani ya Yusufu ilikuwa kwa Mungu. Pengine alipita kwenye misukosuko, lakini alitokea kwenye uwaziri mkuu. Hiyo ni ramani ya Mungu. Ramani ya Mungu ya mwanadamu. Musa alipozaliwa alitupwa mtoni, lakini alitolewa akalelewa kwenye familia ya maadui. Farao, binti Farao, akalelewa kule, baadaye akaokoa wana wa Israeli. Ramani ya Mungu ya mwanadamu iko kwa Mungu mwenyewe. Mtu asikubabaishe. Kuna ule wimbo wameimba, nafikiri ni wa Rwanda. Ni wa Rwanda wameimba hapa. Sio wote watakao kukubali. Kama nimesikiliza vizuri yale maneno. Akina anasema songa mbele. Ukiona kitu kizuri kilipie. Na mimi huo wimbo nitaulipia. Hakuna kitu kizuri kinaendaga hivi hivi. Lazima ulipie. Utalipia. Mama mwenyekiti, kuna 10,000 hapa. Unajua wakati fulani unakuwa mjanja, kumbe benki iko kwa mama. Kama ipo nilipie wimbo ule wa Rwanda. Ila kama kuna flash nitaiomba. Ramani yako iko kwa Mungu. Sikiliza, tuko hapa sio kwa sababu tumependa. Tuko hapa kwa sababu Mungu amependa tuwepo hapa. Tuko hapa kwa sababu Mungu amemchagua mtumishi wake baada ya uchaguzi wa sinodi, akamchagua mtumishi wake Sikwembe, akateuliwa aje wilaya ya Mbeya. Alafu akachagua Tinga awe wilaya ya Uyole. Alafu kumbe ni ndugu, ni mtu na mdogo wake. Ni ramani ya Mungu. Dogo chapa kazi. Sisi wengine tunawaachia vijiji. Chapa kazi. Anasema kawatuma wawili wawili. Wawili wawili, Tinga na Sikwembe. Wawili wawili. Nendeni kwenye mji ambao nilitakiwa niende. Yesu alikuwa mmoja, asingeenda Iyunga, asingeenda wapi? Ilibidi wawe wawili wawili. Ndio maana kanisani uongozi hauwi mtu mmoja. Kwenye idara ni Nikwambie usijitetee, mimi siwezi, mmenichagua wenyekiti wa kwaya. Ufanye peke yako, labda uwe mchoyo. Tunasema mwenyekiti, makamu, katibu na mtunza hazina, wawili wawili, ili huyu mmoja akikwama, huyu mwingine anachukua kijiti, tunasonga mbele. Sikiliza mtu wa Mungu, nendeni wangapi? Unajua kwa nini? Huyu akianguka anamnyanyua mwenzake. Wawili wawili kwenye mji ule, nendeni. Ukienda kule mtakutaga kuna watu watawakaribisha wakisema karibu, alafu wakiwakaribisha wakiweka na vyakula mbele, twanga. Kama leo hivi natamani nikitoka hapa, wakiweka mbele, kama hujaandaa shauri yako. Sikiliza, wakiwapa chakula kuleni, lakini mtaenda mazingira mengine watawakataa. Ni mbwa mwitu, ndio ule wimbo. Sio wote wanaokukubali. Sisi tuliojifunza uongozi tunasema kuna makundi manne utakayoongoza. Hata uwe mzuri namna gani, hata ufufue wafu, lakini wako watakaosema hamuna, hata kama anafufua wafu anatenda miujiza wewe. Mimi nimefanya kazi Iringa, nilifika ushirika nilikuta Wakristo wawili. Watu wanatuonaga mjini hawajui tulikuwa wawili. Wakisafiri tunabaki mimi na mke wangu huyo na watoto. Ndio ushirika unaitwa Ilula. Ukaulize hiyo story. Miaka 7. Mama anakuwa dikoni mwenyewe. Ananiandaa alafu anaandaa na baraza na ushirikani kule. Kwaya ni wanangu, Fedia na kina Wema. Wanapiga na kangoma. Mungu alinijalia, niliona miujiza ya ajabu, lakini hawakuamini. Akiokoka mtu leo, amefunguliwa hapa, damu zimekauka kabisa, jioni anaenda kwa mganga. Anasema, hey, Mungu amekuponya, lakini hivi hivi jisaidie nami nitakusaidia. Hata ufanye nini, wako mambwa mwitu ambao watapambana na wewe, lakini Biblia inasema usiogope, nitakuwa pamoja nawe, nitakupigania, nitakutetea popote ulipo, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mwimbaji, iwe ni popote, hautapendwa na wote. Na hatujaja kupendwa, tulishapendwa na wake zetu. Wewe usiponipenda na shida gani? Wewe mwaya, pilipili usio ila inakuashia nini? Wachungaji, sikiliza, fanya kazi ya Mungu. Yesu anasema watakapowakaribisha endelee, wakikataa kung'uta vumbi ondoka. Sisi hatuondoki, tunaondolewa. Haleluya. Anasema ila kazi nimewapa, mkikuta wagonjwa waponyeni. Kumbe tunatakiwa kufanya kazi ya uponyaji. Jamani, watu wanaingia kanisani hivi, hapa tumeingia hapa, kuna watu wana shida zao. Kuna kwaya inaimbaga wimbo fulani inasema tumekuja, kila mtu na shida yake. Kila mtu na shida yake. Tukisema tusimuliane hapa hatutatoka. Kila mtu ana shida yake. Wachungaji, hatujapewa kazi ya malumbano, tumepewa kazi ya kuwaombea uponyaji. Akina mama ambao ni tasa hawajabahatika kupata watoto wanahitaji tuwaombee ili wapokee muujiza, wafunguliwe matumbo yao, wakifunguliwa wapakate watoto. Hey, ukikuta wagonjwa waponye. Na tukikuponya hatusemi nimekuponya, tunasema Yesu amefanya nini? Na wakikusifia pasi ya kwa Yesu, wanasema we, aliyeniombea unamfahamu? Simfahamu, ni Tinga. Na we kichwa itwe li unaongea Kiingereza. Sema sawa, haya yametendeka, sio mimi, mimi ni mtu mdogo tu Fanya ni Yesu, aliyeponya ni Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu, anasema hubirini amani.
Amani sasa hivi imekosekana. Ndoa zimekosa amani, familia zimekosa amani, hata taifa limekosa amani. Watu wanaua wenzao kama kuku, alafu tunasema wasiojulikana ni wanadamu, kwani ni majini hayo hayajulikani? Ila akija anavaa sijui mnaita maski, mnaita maski,
Ni mwanadamu huyo, na inawezekana ameingia na kwenye ibada yupo hapo.
Naongea na wewe,
Roho mbaya, watu hatuna amani.
Sasa hivi tunaogopa mwanadamu kuliko mnyama. Zamani ilikuwa ukitembea hivi njiani, ukiona mtu anakuja unasema usiku, akisema mchana ndio unaenda, akisema usiku unazianzisha.
Wanadamu wamekuwa wanyama, wanachinja wenzao kama kuku.
Amani hamna, amani haitapatikana kwingine. Natangaza hadharani,
Amani iko kwa Yesu.
Yesu analeta amani. Taifa lituachie tuhubiri
injili ya amani. Yesu ni amani, anabadilisha majambazi wanakuwa wahubiri wa injili, inakuwa amani. Paulo kabla ya kuitwa Paulo aliitwa Sauli,
alikuwa muuaji. Alipookoka kanisa lilipata raha,
maana yake lilipata amani. Sikiliza, wako akina mama hapo walikuwa chakala, baada ya Yesu kuwabadilisha,
baba na amani. Alikuwa akiingia anasema, kwani wewe una mikono? Shauri wewe fanyaga hivyo hivyo. Wewe vuruga amani ya ndoa. Kuna majamaa wadada fulani wanakusubiri pale Mafiati pale. Panaitwa Carnival. Jioni wanasubiri wajinga. Kaka, mambo. Kwa sababu umekosa amani kule, unatekwa, unapelekwa huko, unachinjwa. Tunza amani. Kanisa la Moravian, tutunze amani. Tanzania, tutunze amani. Watu wa Mungu, mimi nakwambia amani ni zaidi ya fedha. Tuko hapa kwa sababu pana amani. Kukilipuka, mimi nilikuwa Chunya wakati wa ile yale mambo ya tu. Sisemi, maana hatupendi yarudie. Wakapita na speaker, amani muhimu. Wakasema saa hizi wote kulala. Sasa fikiria umri wangu huu, eti saa 8 nikalale. Na mimi pale Chunya nilikuwa karibu kabisa na geti. Naongea umuhimu wa amani. Nikamwambia mama, wamesema tulale. Tumekaa dirishani unachungulia hivi. Ukitoka tu anasema tumesema ndani. Na ujanja wangu wote huu ndani. Amani ni ya muhimu. Amani ni kama chumvi kwenye mboga. Haleluya. Lakini anasema wakiwatakia amani, amani hiyo ikae kwenu. Haleluya. Haleluya. Sasa niwaulize swali. Hivi Yesu alipokuwa anasema ukienda huko usibebe viatu, yaani cha kubadilisha, usibebe mkoba, utavikutaga huko huko, ndio utavikuta vyakula. Wachungaji, tunapohama kwenda shirikani tunabebaga nini nani? Lile lilori letu lile la mwanakondoo ameshinda tumfuate. Unajua tunasemaga tu mwanakondoo ameshinda tumfuate, hatujui ndio lile lori. Lile ndio tunalifuataga kokote. Kwani likija lile utakataa? Ukikataa umeasi, tunakujadili kwenye bodi. Umebeba vikombe. Mimi sasa hivi nimetoka Chunya kuja tu hapa, stuli nyingi. Mama anaangalia kastuli kake kalikuwa kazuri. Anasema kastuli kangu kamevunjika. Akisema hivyo moyo unaniuma, maana yake nikatafuta stuli nyingine.
Yesu akajua hicho, akasema usiende na chochote, utavikuta huko. Maana yake watakuhudumia,
watakujali. Haleluya. Haleluya. Ila kingine alichosema sasa kiboko zaidi.
Sema ukifika kule chakula utakachoweka kula. Nikuulize swali, wakiweka mbwa ndio huko Iringa twakina kamwene munogage tumwana futwa hela, wameweka yule jamaa. Bahati nzuri katika kuangalia ukakuta ni kama mbwa kidobi, na wamesema ukiweka kula utafanyaje? Sasa si andiko limesema eh? Mwingine anasema nakula, muongo. Usijue, kama hujui utakula. Mimi nilikula nyani bila kujua. Walimuwinda kutoka kule wazee wetu kule msituni. Kafika sehemu za Roma pale, wakalikamata linyani moja wakalichinja, wakagawana nyama na jirani yangu akawa nayo, akasema nimpe jirani nyama. Ifikia sungura ninavyoanza kula. Tamu. Akasema naona amechinja sungura. Kumbe nyani. Ila alikuwa mtamu jamaa. Wakiweka chochote kula. Usijue. Nilipokula nimemaliza, wakasema unajua ulikuwa unakula nini? Nyani. Nikajikaza. Nikasema hata kama ni nyani lakini mtamu. Hata leo ukinipa nyani nakula kwa sababu niliona utamu wake pale. Chochote watakachoweka kula. Sikiliza mtu wa Mungu. Sisi watumishi wa Mungu tunapokwenda mahali kwa kawaida, kwa kweli. Ngoja nimalizie hii. Akasema hivi, njiani usisalimie watu. Hiyo kubwa hiyo. Yaani nitoke Uyole mpaka hapa nisisalimie watu. Labda niwe kwenye gari. Natembea hivi na kuna watu wanasalimia. Mwangalie jirani yako mwambie ni wewe. Kuna rafiki yangu mmoja, ngoja nimseme, anatoka asubuhi na jembe. Anakwenda shambani. Asubuhi saa 1 anafika mahali ndaka fijo ugonile. Anaanza soga. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Sio utani. Yupo mpaka leo. Saa 8, saa 9 alikuwa anasalimia njiani. Inabidi arudi, sio? Si siku imeisha. Sisemi wapi maana wengine ndugu zake wako hapa. Ataenda kunisemelea kwamba Tinga amekusema ibadani. Yesu alijua kazi ya Mungu inahitaji kutokuzubazuba, inahitaji kwenda kwenye lengo, kwenye kusudi. Salamu zinachelewesha. Kama umepanga kwenda kulima, nenda kalime, urudi. Umeenda kuazima shoka, usikae pale unasema ninywe chai kwanza, watakuja wa pili kuazima shoka. Nenda kwenye lengo. Bwana anataka kusema Sikwembe, umepewa kazi katika wilaya ya Mbeya. Fanya kazi rafiki yangu. Mzuri wake nakufahamu. Si mdogo wangu. Ila Sikwembe sio Tinga. Namfahamu, tumetofautiana karama. Fanya kazi, wachungaji, tufanye kazi. Salamu salamu njiani zinachelewesha. Sina maana tusisalimiane, lakini wage na akili. Mtu anaongea saa 1, umekuja kuongea saa 2, saa 3 ya usiku, umekaa kwenye kiti. Sasa ili umuonyeshe kwamba umechoka, unaanza na kujifanya kusinzia. Jamaa anapiga soga. Yaani hata ashtuki kwamba saa hizi maana yake huyu jamaa amechoka, anataka kalale. Sijui kama huyo tufanyaje jamani. Mmoja anasema mimi nitamwambia, wewe utaonekana wewe sio Mwafrika. Sikiliza, maana yake tuchape kazi. Achana kuzubazuba. Kazi ya Mungu, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Nataka kusema waitwao ni wengi, lakini walioitwa kutumika na kukubali kazi ni wachache. Nataka kukuambia mtu wa Mungu, kitu kinachotutambulisha sio maneno, kinachotambulisha ni kazi. Haleluya. Tuache maneno, kazi zinatutambulisha. Haleluya. Mchungaji kwenye ushirika, kazi itakutambulisha. Achana na watu. Kuna watu hawajui kusema asante, hata umbebe mgongoni. Aga nimekukomesha. Yaani umembeba kwenye mgongo wako, nimekukomesha.
Anasema unajikomba. Sasa huyo tufanyeje? Tuendelee kufanya kazi. Haleluya. Ujumbe huu leo unataka kutuambia watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wanapokuja kwenye shirika zetu, basi tuwahudumie katika maisha ya kawaida. Sisi tunawapa vya rohoni, tupeni vya mwilini. Hapo mmenuna eti. Naonaje mwenyekiti wa wilaya akitokea ana kiraka hapo? Kiraka. Sema ndio mwenyekiti wetu wa wilaya eti. Tajisifia. Mchungaji wako wa ushirika anaishi maisha ya dhiki, lakini Wakristo wengi wana uwezo kabisa, hata hawajali. Mchungaji mmoja akasema na wako wameshe siku ya msiba akavaa jacket ambalo limechanika huko. Nikamuuliza, wewe mchungaji, kwa nini unavaa hilo jacket? Akasema si hawajali. Alafu kwenye chakula akapanga foleni ya kande, si penye msiba akapanga foleni na watu wengine. Watu wanasema anatudhalilisha. Na alifanya makusudi. Yule mchungaji naye alikuwa gia yake. Mmoja akamvuta akasema hapana, twende huko kuna wachungaji wenzako wa makanisa mengine ukale. Ila walio na akili walienda kununua nguo ili wasiendelee kudhalilika. Utavikuta huko huko. Tunategemea kanisa litawahudumia watumishi wa Mungu kwenye maeneo tofauti tofauti. Tusiwaache wanalia. Najua ukiniacha mimi na watoto. Nawaambia wazi, mimi na watoto wanatakiwa wasome. Na mimi nitaenda kulima. Naenda kulima Chunya. Kwa sababu nisipofanya hivyo watakufa njaa. Na hawajapiga hodi wiki nzima. Wanasema akome. Sasa ukisema hivyo ndio anabarikiwa zaidi. Hebu mshangilie Bwana kama umenielewa. Tumepewa mwenyekiti wa wilaya ambaye ni Sikwembe, lakini tumepewa wachungaji, tumepewa wastaafu tuwahudumie kwenye maeneo yetu. Tumepewa wale makatibu wa idara ya kina mama na watoto wanaishi kwenye ushirika wako, wastaafu, waangalieni na wao. Hata kama mchungaji wa ushirika yupo, na wale ni watumishi wa Mungu wametumika. Neno la leo linataka kusema tumtumikie Mungu kwa uaminifu bila kukata tamaa. Mungu atakuwa pamoja nawe rafiki yangu, atakutumia kwa vipawa na karama vilivyowekwa ndani yako. Tumtumikie Mungu bila hofu. Mungu abariki neno lake. Amen. Bwana Yesu, asante kwa sababu neno lako ni uzima. Neno lako ni faraja kwetu. Neno lako linatutia nguvu. Neno lako linatuimarisha tuendelee kutumikia katika kizazi hiki. Asante kwa sababu ulisema wazi, utakapokanyaga popote na mimi nitakuwepo hapo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako katika wilaya hii, naomba uendelee kumfunika kwa nguvu na uweza wako. Asante kwa watendaji wenzake watumishi ambao umewapa wawili wawili, naomba Bwana ukawasaidie watumike sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu. Nguvu yako Mungu, Roho Mtakatifu uendelee kuwatumia kwa kadri ya uweza na nguvu zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye neno lako limesema kwa kila aliitiaye jina langu ataokolewa. Asante kwa ajili ya neema yako hii. Asante kwa ajili ya wilaya hii. Katika jina la Yesu, baraka zako ziambatane na watumishi wako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi.